Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2025, ifuatayo ni taarifa ya mradi wa uchimbaji na uchenjuaji wa madini ya dhahabu wa kikundi cha Kaburabura Small Scale Mining Group kwa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2025 ndugu Ismail Ali Ussi tarehe 16 mwezi wa 8 2025. Utangulizi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, tunapenda kukukaribisha wewe na msafara wako kwenye mradi huu wa kikundi cha Kaburabura Small Scale Gold Mining kilichopo katika kijiji cha Kaburabura, kata ya Bugoji. Kikundi hiki kilianzishwa tarehe 30 mwezi wa 10 2024 kikiwa na wanachama waanzilishi watano wakiwemo mee watatu na kee wawili, na kilisajiliwa tarehe 3 mwezi wa 12 2024 na kupewa hati ya usajili namba MAR mkwaju MUS mkwaju VIJ mkwaju 2024 mkwaju 0063 kikiwa na lengo la kukuza kipato kwa wanachama na jamii. Lengo la mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge, kikundi hiki kitasaidia wanachama kujikwamua na umaskini pamoja na kushirikiana kijamii, kwani tunaamini umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Gharama za mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kikundi hiki kilianza na mtaji wa shilingi milioni 70 ambacho kilitumika kuchimba na kupelekea kuchenjua na kuuza mchanga Musoma mjini. Mnamo mwezi Januari 2025 kikundi kilipata mkopo wa Tanzania shilingi milioni 150 kupitia mfuko wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu asilimia 10 ya mapato ya ndani kutoka halmashauri ya wilaya ya Musoma kwa ajili ya ujenzi na ununuzi wa mitambo ya uchenjuaji wa dhahabu, yani erosion plant. Faida za mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mradi huu utaleta faida zifuatazo. A. Vijana wengi wamepata ajira rasmi na muda. B. Mradi utachangia ongezeko la ukusanyaji wa mapato katika halmashauri. C. Mradi utachangia ongezeko la pato la taifa kupitia ununuzi wa umeme, kodi ya ardhi, ushuru wa madini, malipo ya leseni na vibali mbalimbali vya uendeshaji. D. Mradi utaleta maendeleo ya miundombinu ya afya, elimu kwa manufaa ya wananchi kupitia mpango wa CSR ambao utatekelezwa baada ya mradi kukamilika. E. Mradi utaongeza pato la mtu mmoja mmoja katika kikundi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha vijana tunanufaika na fursa za mikopo ya asilimia 10. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kwa heshima
Kutekeleza vyema maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na ndugu viongozi, tunakumbuka Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mara ya kwanza ameapishwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Moja kati ya mambo ambayo aliwaahidi wananchi wa taifa hili ni swala zima la kwenda kuwawezesha kiuchumi juu ya kwenda kutumia fursa mbalimbali zilizopo katika maeneo yao. Mkurugenzi huyu atakuwa ni shuhuda kwenye hili, yeye pamoja na wakurugenzi wenzake wote ambao wanasimamia halmashauri na manispaa waliweza kupewa maelekezo na Mheshimiwa Rais juu ya kutenga fedha za asilimia 10 kupitia makusanyo ya ndani, na asilimia 10 zile Mheshimiwa Rais alitaraji kwamba Zielekezwe katika makundi matatu yafuatayo. Kundi la kwanza ni kundi la akina mama kupewa 4%. Kundi la pili ni kundi la vijana kupewa 4%, na kundi la tatu ni kundi la watu wenye mahitaji maalumu kwa kuweza kupewa 2%. Leo hii ndani ya halmashauri ya Musoma DC kwa kweli tumejionea hayo, naomba jipigieni makofi mengi sana. Vijana oye! Vijana hawa ambao tumekuja kuwaona leo hii ni miongoni mwa vijana ambao wamenufaika kupitia 4% za vijana, na sio tu kunufaika, wameenda kuweka heshima kubwa ndani ya halmashauri hii, kwa sababu idadi yao ni watano, wamepewa fedha zaidi ya milioni 150. Naomba wapigieni makofi mengi sana. Ndugu zangu wananchi, hii ni faraja kubwa, na haya ndiyo mapenzi ya serikali ya awamu ya sita. Tunaposema kwamba Daktari Samia ametekeleza, kwa kweli ndugu zangu huwa tunamaanisha, na ndiyo maana leo hii ile azma ya Baba Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ya kuweza kuuwasha Mwenge wa Uhuru na kuweka juu ya mlima Kilimanjaro kwa kweli inaendelea kuonekana kwa vitendo, kwa sababu leo hii Mwenge wa Uhuru umekuja kuweka matumaini mahali ambapo palikuwa hakuna matumaini. Umekuja kuweka upendo mahali ambapo palijawa na chuki. Umekuja kuweka heshima mahali palipojaa na dharau. Mimi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya nataka nikuambie, huu sasa ni mkoa wa 23. Kiukweli katika makundi ya vijana na halmashauri ambazo zimeenda kufanya vizuri, ikiwemo na halmashauri yetu ya Musoma mji wa Musoma DC, ambayo kwa kweli imetekeleza vyema juu ya usimamizi wa fedha za 10%. Kwenye hili ni kushukuru sana mkurugenzi na nikupongeze sana, naomba mpigieni makofi mengi sana, kwa sababu ameenda kuonesha zile juhudi za Mheshimiwa Rais Daktari Samia, na hivi ndivyo ambavyo halmashauri zinavyotakiwa kutekeleza. Tunatambua kwamba ndani ya taifa hili maendeleo ya wana Musoma yatajengwa na wana Musoma wenyewe, na ndio maana vijana hawa hakuna ambaye anatoka nje ya Musoma DC, hakuna ambaye anatoka nje ya mkoa huu wa Mara. Ni kutokana na mapenzi makubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameyaweka leo hii. Ombi langu kwa wananchi na vijana wengineo, tuendelee kuunga mkono jitihada za serikali, lakini pia kama kuna vijana ambao bado hawajenda kutumia fedha hizo, niwaombe kupitia siku hii ya leo na wao wawe ni miongoni mwa vijana ambao wataenda kujikusanya vikundi juu ya kwenda kutumia fedha za 10%, kwa sababu Mheshimiwa Rais Daktari Samia leo hii hahitaji kuona kijana wa Kitanzania analalamika kwamba hana ajira, analalamika kwamba hana fedha ya kuanzisha mtaji. Niwaombe sana ndugu vijana, ndugu akina mama na makundi mengine yote, twendeni halmashauri yetu ya Musoma DC. Naamini mkurugenzi hatoenda kuwaangusha. Kama aliweza kutoa fedha kwa vijana watano, hatoshindwa kutoa fedha kwa vijana wengineo. Na tunatambua sio vijana tu hawa, wapo wengi ambao wameshawezeshwa kupitia fedha hizo, na mimi binafsi ameshanihakikishia mkurugenzi kwamba fedha ndani ya halmashauri ya Musoma DC zipo za kutosha, bali fedha ndizo zinasubiri vijana na watu wengine. Musoma oye! Musoma safi! Lakini mwisho, kwa kumalizia kabisa, kipekee niendelee kuwashukuru sana ndugu vijana kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya katika eneo hili. Hii biashara ambayo mumeianza hapa ni miongoni mwa biashara ambazo zinaleta tija kubwa ndani ya Tanzania yetu. Moja kati ya rasilimali ambazo Tanzania tunajivunia ni swala zima la upatikanaji wa madini ndani ya taifa hili, na ndiyo maana hata Mheshimiwa Rais Daktari Samia wakati ameunda baraza la mawaziri ameweza kuunda wizara inayosimamia madini. Ni kwa sababu ya Tanzania ndiyo jambo kubwa ambalo tunaendelea kujivunia nalo, na mimi naamini vijana wengi wakiendelea na biashara hii, kwa kweli tutaendelea kuweka heshima kubwa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania yetu, na ndio maana tunaendelea kusafirisha madini mbalimbali kupitia nchi mbalimbali, na ndiyo madini pekee ambayo yana ubora. Na Mwenge wa Uhuru umekuja na ajenda maalumu juu ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 juu ya kwenda kushiriki katika hali ya amani na utulivu. Niwaombe sana ndugu zangu, twendeni tukashiriki uchaguzi mkuu tarehe 29 ya mwezi wa 10. Twendeni tukalipe imani ya Daktari Samia.
Kwa sababu yapo mengi ambayo Mheshimiwa Rais ametufanyia na mimi sina shaka kwenye hilo, na ndiyo maana hata vyama vya kisiasa vingine tunavyo hapa ni kwa sababu ya kuiendeleza falsafa ya uhuru. Haihusiani na itikadi ya kisiasa, haihusiani na itikadi wala haihusiani na itikadi ya kikabila. Mwenge wa Uhuru ni mali ya Watanzania wote, na sote tunahitajika kulinda amani na utulivu ndani ya Musoma yetu. Wana Musoma oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa kweli tumefanya ukaguzi wa kina katika eneo hili, lakini pia tumepitia taarifa na nyaraka mbalimbali kwenye mradi huu wa vijana. Kwa kweli hatukuona ubabaishaji wa aina yoyote, na Mwenge wa Uhuru wa mwaka 2025 umeridhia na umeridhishwa kwa utekelezaji wa 100% na upo tayari kuzindua mradi huu ili uendelee kutoa huduma bora kwa wananchi wa wilaya hii ya Musoma. Wana Musoma oye!